Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeungana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Bwana, leo kutoka kwenye Instagram account ya ama Instagram page ya Simba Sport Club Tanzania wameweza kuposti ama kuachia ujumbe, na ikiwa ni taarifa kwa umma, na ujumbe wenyewe unasomeka kama ifuatavyo. Wanasema klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba wa manufaa ya yote ama ya wote ya. Lakini anasema kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hichi cha mpito akisaidiwa na Selemani Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nenov na kocha wa viungo Adel Zrane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio waliopata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja, imetolewa na management ya Simba tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021. Unaona eh? Sasa hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa Simba kupitia Instagram account yao ama Instagram page. Lakini sasa bado kama Talent Online TV tumeweza kupata zile sababu ambazo zimefanya Gomes kuachia ama kuondoka Simba, na unaambiwa inasemekana hizi ndio sababu za Simba kutaka kumfukuza kocha wao aliyekuwa kocha wao sasa Didier Gomes, kwamba kocha kuweka makundi, kuwepo mpasuko baina ya wachezaji, jambo la kwanza. Lakini la pili, kocha kutoa hitaji kabisa baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Simba, Onyango, Mkude, Ajibu, Gadiel Michael na Kagere. Lakini pia Simba kwa sasa kuonekana inafunga mabao yasiyokuwa na mipango, rejea michezo yao minne iliyopita. Lakini jambo la nne ni kocha kuonekana ameishiwa mbinu. Ndio mambo ambayo pia amechangia Da Rosa kuondoka pale Msimbazi. Bwana, hii ni Talent Online TV. Endelea kukaa na sisi. Kama bado huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii ikiwa tu ni pale ambapo umechagua kukaa na sisi kunako pia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube. Bwana, ni masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha kwamba pia una like, share na kucomment ili tuweze kupata mchango wako. Hii ni Talent Online TV. Mimi niseme kufikia hapo nitamatishe, sina la ziada. Tukutane tena kwa wasaa mwingine. Endelea kukaa na sisi moja kwa moja. This is how we do. Ciao.